Marhaba, kama kawaida yenu sio?
Uko poa?
Mnatafuta la kulitafuta.
Uko poa?
Tuko kwenye Pasaka hapa bana.
Shikamoo bwana.
Marhaba, mambo vipi?
Pasaka anasemaje?
Ah, Pasaka ndo hii, tumekuja kwenye mtoko hapa.
Okay.
Ah,
Sawa, nice bwana, vizuri. Nimependa the dress code kama kawaida yako.
Asante sana.
Sawa, unaizungumzaje Pasaka kwako wewe? Ni siku aina gani kwako wewe?
Ah, kwangu Pasaka imekuwa nzuri kwa sababu nimekuja kuangalia kazi nzuri zilizofanywa na wanamuziki wa gospel, lakini nimejifunza namna ambavyo arrangement za performance zilipofanyika. Kwa hiyo mimi kama msanii nimepata kitu kikubwa sana maandalizi, lakini nimeendelea kuona kwamba Diamond Platnumz na taasisi yake ni mtu ambaye anafikiria sana nje ya box, kwa sababu sikufikiria kama yeye angeweza kuweka mkono na kufanya tamasha kubwa kama hili la gospel kwenye siku kubwa kama hii ya Pasaka, na limefanikiwa. Kwa hiyo naendelea kujifunza pia kutoka kwake kama kaka yake, lakini pia kama kijana ambaye anatumia muda mwingi sana kuwa creative na kuona namna gani anaweza akarudisha kwa jamii.
Mjomba, pengine kwa kuwa unasema umejifunza vingi kupitia hili tamasha, tutakuja kuona mjomba amekuja kufanya kazi na msanii wa gospel pia katika kutafuta tafuta utofauti, au bado unaendelea kujifunza?
Ya, sasa unajua nikijibu hilo moja kwa moja hapa itaonekana nimefanya kwa sababu. Kwa hiyo kuna nafasi ya kutafakari. Ndio maana kwenye maisha kuna kizuri cha kawaida, kibaya. Kibaya cha kawaida, kizuri. Kwa hiyo kwa mahojiano haya niseme kwamba nimejifunza. Kama nitafanya sitofanya, sasa nisiwe na kile kihemko kiherehere. Umeona? Niseme kwamba kama mtu mzima nimejifunza, nimetafakari, nimejifunza na nimegundua kitu kikubwa sana upande wa gospel.
Lakini pia mjomba ni moja kati ya wasanii ambao wanaweza wakatoa kazi moja kwa mwaka, lakini bado wakawa kwenye ile kuzungumziwa. Bado utaratibu wetu ni ule ule kwamba mimi sitakuwa na haraka ya kuachia kazi, au pengine tutapewa utaratibu mwingine?
Ya, kwa sababu mimi ninachofanya ni huduma. Unajua mimi sifanyi mziki wa biashara, sifanyi commercial music. Mimi nafanya huduma. Kwa hiyo huduma inakuja kutokana na namna nitakavyowiwa. Kwa hiyo kama itachukua mwaka, miaka miwili, mitatu, lakini nitafanya kwa sababu mimi nafanya kazi kama huduma. Na ndio maana mimi kazi yangu haina hatimiliki, kwamba mtu yeyote akitaka kuitumia ruksa, anaitumia kwa namna yote ambavyo ataona yeye inafaa.
Sawa, nice, vizuri. Nimependa hapo ulipomzungumzia Diamond kwamba ni kama funzo kwa baadhi ya wasanii mnajifunza, kwa sababu ni mtu ambaye amefanya kwa namna yake, kwa nafasi yake. Lakini pia mjomba, kuna watu wanajifunza kupitia yeye, wasanii hao wakubwa. Tuzungumzie TMA, Tanzania Music Award. Still umekuwa wimbo sana hivi sasa. Serikali especially Mama Samia Suluhu imetia nia kupeleka mbali mziki wetu na kuupa heshima. Kwako wewe kumekuwa kuna kasoro nyingi sana katika hizi tuzo. Je, ni sahihi wasanii kutoa kasoro hizi tuzo badala ya kukaa pembeni kuita kamati na kujadili kwamba hapa kumekosewa na kutoa kasoro katika mitandao ya kijamii?
Hilo mimi nitaliongelea kwa namna mbili. Kwanza, tuzo zinakuwa. Ukiona tuzo zinajadiliwa namna hii, maana yake zinakuwa. Kumbuka hizi ni tuzo, kwamba lazima mmoja ashindwe, mwingine ashinde. Na wale wote ambao wameshiriki kwenye zile tuzo ni malegendary. Ni wote wana, kila mtu ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo lolote linaweza likazungumzwa kwa namna yoyote katika ukuaji wa tuzo. Lakini baadhi ya watu ambao wamekosoa tuzo hizi wamekosoa kwa kukosa nidhamu. Yeah. Wamekosoa kwa kukosa nidhamu. Wamekosoa kwa sababu ya trending ya social media, kwamba anajua nikiongea hivi basi nitapata viewers wengi, nitapata followers wengi, lakini amekosa nidhamu. Watu wamekosa nidhamu kwa sababu ile ni taasisi ya umma, ni taasisi ya serikali, sio kijiwe. Sio kijiwe, sio watu wawili wamekaa wakatengeneza. Ile ni taasisi, ina taratibu, ina kanuni. Kwa hiyo unakuta mtu anaongea kama vile anaongea na rafiki yake, anaongea na girlfriend wake. Yaani amekaa kabisa, ameitisha press conference, anaongelea tuzo kwa kunyoosha vidole. Kule ni kukosa adabu, kule ni kukosa nidhamu. Kama yeye alikuwa na maoni au mtu ana maoni, kuna taratibu za kufuata. Wafate ofisini kwao, wafate, waambie, toa ushauri wako, ongea kwa kujenga. Lakini unaongea kwa kunyoosha vidole na Na tuzo zimekuwa na kamati. Kamati imekuwa private. Kamati imekuwa private. Kundi lote lile la kamati sio wapumbavu. Na hawajatokea pale kwa bahati mbaya. Kama wewe ulikuwa unasema labda ulikuwa unahitaji uwepo kwenye kamati, ungetafuta taratibu nzuri za wewe kuwekwa kwenye kamati, lakini sio kwenda kwenye public, kwenye social media unanyoosha vidole kwamba 1 2 3. Ni kwa sababu tu wale BASATA ni walezi au waandaaji serikali ni walezi wa wasanii. Kwa hiyo kwenye watoto wako wote hawawezi kuwa sawa. Kuna wengine wanaweza wakawa chenga, wengine wakawa sawa sawa. Kwa hiyo mimi nasema hawa ambao wamekosoa kwa kutokufuata utaratibu ni kwa sababu wamekosa nidhamu, kwa sababu ile ni serikali.
Lakini pia nimesikia unasema kwamba kazi zako wewe mtu akitaka atumie sawa, kwako ni ruksa. Juzi kati tuliona Harmonize analalamika kuhusiana na mirabaha ya kazi yake, na nafikiri ndo hapo wewe uliposema kama mtu anataka kutumia sawa, au kwangu mimi sijaielewa vizuri.
Mimi sifanyi commercial, mimi natoa huduma. Sasa huyo msanii ambaye umemzungumzia yeye anafanya commercial, yeye anafanya mimi nafanya wito.
Fanya uto.
Kwa
Umesema hapa umemzungumzia Diamond. Diamond alifanyiwa mahojiano kwa mujibu wa Baba Levo, alisema kwamba amepeleka wasanii Zuchu na Mbosso kwa sababu ya Babu Tale kutaka wale wasanii wawepo. Hakutaka haya mambo yaendelee kwa sababu ya kasoro kasoro. Maybe ulijaribu kuzungumza na Diamond awepo kwa sababu ni msanii mkubwa, akiwepo anazipa hadhi pia tuzo zetu kwa sababu ya interaction yake na collaboration zake na wasanii mbalimbali wa nje. Kuna volume watu wa nje watafahamu kwamba Tanzania safari hii wana tuzo zao. Mtu kama Diamond yupo kwa sababu hata Nigeria tunaona wasanii wakina Burna Boy, wakina Davido wapo katika tuzo zao za nyumbani, na ndio maana tuzo zao zimekuwa zina nguvu mpaka sisi wabongo tunazifuatilia.
mimi nafikiri ni hatua kubwa kwanza amefanya. Kumbuka kwanza, ndio maana nilisema hizi tuzo zinakuwa. Ukiangalia mwaka jana hakushiriki yeye wala hakushiriki watu wake hawakushiriki. Kwa hiyo mwaka huu ameingiza na wake. Kwa hiyo huyo ni sehemu ya ukuaji, lakini ni swala la kutumia common sense. Common sense ni akili ya kuzaliwa tu, kwamba sasa imefika wakati kwamba yeye na vijana wake anaowalea wanaenda wana compete kugombania nafasi. Katika akili ya kawaida tu haikai kai vizuri. Kwa hiyo yani mimi na watoto wangu ambao mimi na watoto wangu wa kuwazaa tunakwenda
Kwaje?
Gombania
kugombania nafasi, kwamba eti mimi nikitangaza mshindi wa kwanza nashangilia watoto wangu ili walie kwamba baba ameshinda, watoto wangu walie ikiwa nafurahia, au mimi mtoto wangu ameshinda, amemshinda baba yake. Kwa hiyo tunapofanya kampeni ya kutaka kupigiwa kura ili tuweze kushinda, nawaambia watu nipigieni kura mimi, msimpigie mtoto wangu. Yani katika mantiki ya kawaida, yani unaona haileti. Lakini sasa kwa sababu Watanzania tunafanya kazi kwa mihemko, tunafanya kazi tu kwa sababu ya nani, lakini ukweli ni kwamba mimi nasema ni hatua nzuri kuingiza hata kutendo kukubali, kwa sababu taasisi yake bado ni brand kubwa na wasanii walioingia sio wadogo. Kitendo cha wasanii wake manake ni jambo kubwa limefanyika. Kwa hiyo mimi naendelea kusema tuzo ni nzuri, tuzo hizi zinakuwa, hizo tuzo ambazo tunazitolea mifano ni tuzo ambazo zimekaa kwenye game for many years, mpaka zimefika hapo, zimekutana na moto nyingi mpaka zimesimama, na tuzo zetu zitasimama, zitakuwa, tutaendelea kufanya maboresho kila siku. Mimi ni mtu ambaye nipo kwenye game, lakini mbona sijaingiza kazi zangu? Mbona sijaingia katika tuzo, sijajaza fomu? Kwa sababu pia naendelea kujipima, kujitafakari, kuangalia ubora na uzuri wa kazi zangu ili niweze kucompete. Lakini nasema tuzo zinakuwa na tuzo ni nzuri sana.
Sasa hivi kama ukipata nafasi ya kuingia kwenye kamati ya tuzo, mjomba, kitu gani unahisi utakibadilisha katika kuweka tuzo kuwa na mvuto zaidi?
Sasa hivi nikiongea chochote nitakuwa na waongoza waandaaji wa tuzo. Mimi naweza nikaongea baada ya tuzo kuisha, kwa sababu sasa hivi siwezi kutoa maoni yoyote katika kuboresha tuzo, kwa sababu mchakato umeshafanyika, watu wameshajaza form, kampeni.